Ni tarehe 4 mwezi wa Septemba, mwimbaji Beyonce ametimiza miaka 43 kwa sasa. So ilikuwa ni kumbukizi ya kuzaliwa kwake. Amezaliwa mwaka 1981 huko Houston, Texas. Sasa zimepita siku mbili na siku ya leo ameamua sasa kutuonesha ni namna gani ambavyo ameweza kuisherehekea kumbukizi ya kuzaliwa kwake, na hizi ni post mbili ambazo ameweza kuzishare kwenye ukurasa wa Instagram ambao una wafuasi milioni 316. So post ya kwanza ni hii hapa. Hii ni post ambayo mpaka sasa imekwisha kufikisha likes milioni 1.1 zaidi ya masaa 4 ambapo alishare, na ni picha ambayo inamuonyesha akiwa kwenye maji, alafu ana kinywaji chake ameshikilia, hii inaitwa whisky aina ya Sir Davis, alafu ameshikilia siga. So kuna picha mbalimbali ambazo ameweza kuzishare hapo, lakini kama unavyo pia kwenye picha hii nyingine kinywaji chake ya whisky kama ambavyo inaonekana hapo. Lakini ambacho kimeweza kuvutia watu wengi sana ni hii video ambayo inamuonesha rapper Jay Z akiwa ndani ya maji, na hii inaonyesha ni video ambayo alikuwa na cruise wote kwa pamoja majini. So Jay Z pia anasiga kwenye kinywa chake, lakini yupo ndani ya maji, na huenda hii ikawa ni kwa mara ya kwanza kumuona Jay Z yani akiwa kwenye mazingira kama haya. Ushawahi kumuona Jay Z akiwa na cruise kwenye swimming pool, maybe ana dive ama kwenye bahari kama hivi, au tu unamuona kwenye picha mbalimbali akiwa kwenye fuku za beach na kadhalika. So hii ni kwa mara ya kwanza, na baadhi ya comments mashabiki wameweza kuvutiwa na hili kwa kusema kuwa Beyonce ndiye mtu pekee ambaye ana mamlaka ya kumwamuru maybe Jay Z afanye kitu fulani ambacho kwake kitaweza kumfurahisha, na kama ambavyo unafahamu hii ilikuwa ni siku muhimu sana kwa upande wa Beyonce. So Jay Z kama mume na baba watoto walikuwa pamoja kuweza kuenjoy kwenye siku hii muhimu. Na baada ya hii sasa post iliyokuja kufuata nyingine ndio akaonesha namna ambavyo aweza kucruise kwenye mazingira mbalimbali ya huko Brazil. Tazama mavazi, mandhari, tazama namna ambavyo yupo hii pamoja na Jay Z wakiwa wameketi wanakula bata kama hivi. Na kwenye posti hii moja ambayo ina picha mbalimbali akasindikiza na caption isemayo I'm so grateful for another year. Thank you for the loving birthday wishes. So hapa ameweza kuwashukuru mashabiki zake kwa wishes ambazo wameweza kumpatia kwenye kumbukizi hii ya kuzaliwa kwake, na pia kushukuru kuongeza mwaka mwingine miaka 43. Na Beyonce ni yule yule ambao unamfahamu kwa muda mrefu sana, yani tangu mjue katika muonekano wake hakuna mabadiliko yoyote kusema kwamba umri unasogea basi na yeye pia labda kuna mabadiliko yoyote kuonekana ameanza kuchoka. Hapana, bado anaonekana kuwa na nguvu kubwa sana. Hiyo hapa ni SnS Management.